Ni asante Bwana kwa kutuongoza katika kukuabudu na hata katika kusifu. Jehova, umekuwa mwaminifu Mfalme, ninakuinua, ninakutukuza kwa maana unastahili. Pokea sifa na utukufu wote, kwa maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Bwana, mafundisho haya yanapokuja Mtakatifu, watu watengeneze roho zetu Mfalme, zikawe tayari kukupokea Bwana, kwa maana unastahili. Pokea sifa na utukufu, kwa maana hakuna mwingine Jehova. Bwana, mtumishi wako tunamkabidhi mbele zako, ukamuongoze ukamsaidie, kwa maana unastahili. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa Kristo Yesu ninaomba na kuamini. Amen, amen. Let's appreciate him tafadhali. Tumchangie makofi mazuri. You can do better than that. Tumchangie makofi mazuri. Amen. Karibu sana, karibu sana.
Thank you so much. Naomba tukae kwa jina la Yesu. Hallelujah. I know hii chombo yetu tumeifurnish kidogo, inatoa sauti kubwa, kwa hivyo tutapunguza sauti kidogo, isikuwe kubwa sana. Inastahili hata shosho akikuja hapa asisikie kama kelele inamsumbua sana. So tutacontrol kidogo kwa sababu it's very sharp now, it is better than it was. In as much as we may have a little challenge with the media sound, but it is better than it was before. Amen. Thank you kwa sababu yetu sisi sote tunashukuru. Mmekuwa na wiki nzuri. So nami pia nimekuwa na wiki nzuri. Nashukuru Mungu hata kwa kuweza kufika Wednesday. Sikuweza kufika mahali hapa, nilikuwa na shughuli kidogo na nilikosa darasa lile langu la discipleship sana. Najua Mungu ataweza akaniwezesha katika wiki hii, Mungu akitujalia. Nashukuru kwa sababu yenu kuja. May the Lord be together with you. Nina understand leo tuna ibada baada ya hii ambapo tuna kile ambacho tunatoa jina worship experience. Kwa hivyo itakuwa Jumapili ya baraka kwetu sote, na hatutakuwa na haraka leo kwenda. Tumealikwa na vijana wetu na tunaamini kuna wageni watakaokuja baada ya ibada hii ili kujiunga nasi masaa mengine ya adhuhuri. Otherwise, Bwana ni mwema, nimefurahi kuwaona na wakati wote Bwana ni mwema. Amen. Basi tulianza somo kama hii ni wiki yetu ya pili ama ya tatu. Tumekuwa tunaweka foundation ya somo ambalo tulilipa kichwa The Weapon of Knowledge and Understanding, ama The Mind of Knowledge and Understanding. Ninapata kujifundisha kila siku mimi, kila siku nijifundishe kitu mpya, nipate kukua katika njia ya maarifa, katika kumjua Yesu. Kama tulivyosoma kitabu cha Waefeso, ile Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 15 hadi 18, tukasikia maombi ya Paulo kwa kanisa la Waefeso kwamba Mungu awafungue macho, that the eyes of the understanding may be opened. Ndio ni kama ndio theme yetu ya hii somo, the weapon of the mind, ama the weapon of the mind of knowledge and understanding. Mungu apate kufungua watu wa Efeso, ilikuwa maombi ya Paulo, wapate kumjua Mungu kindani, wapate kumjua kwa ufahamu, wapate kumjua tu kwa undani zaidi, wapate kumjua. Hebu tusome hapo mahali Ephesians chapter 1, especially that verse 17 and 18. Nimefurahi kuona Brother Kevin pamoja nasi. Mungu amemponya, tunashukuru kwa ajili yake. Karibu sana brother, asante sana, tunakupenda kwa jina la Yesu. So maombi ya Paulo kwa kanisa la Bwana la Waefeso, ambayo ndiyo maombi yetu hata na leo, Hiyo Waefeso mlango wa kwanza na mstari wa 17. 17. Hebu soma 17.
Nasema hivi: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Ya roho ya hekima na ufunuo katika kumjua. Amen.
Amen.
Mnaona hayo mambo mawili? Hiyo ndio maombi ya Paulo, wapewe maji roho ya hekima, yaani the spirit of wisdom, the spirit of wisdom and revelation, ama understanding, the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. Wanapopata kusikia kuhusu Yesu, wapate kumjua through the spirit of wisdom, wasimjue tu juu juu juu, wapate kumjua through as the spirit of wisdom and revelation. Amen. Mimi nataka hiyo ilikuwe ndio sababu yetu ya kujifundisha hili somo, tupate kumjua Yesu through the spirit of wisdom and revelation. Through the spirit of wisdom and revelation. We know him through the spirit of wisdom and revelation. Yeah. Hallelujah. Verse 18, macho ya mioyo yenu,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Sema macho yangu yatiwe nuru.
Macho yangu yatiwe nuru.
Ya, hiyo tu, macho yangu yatiwe nuru, nipate kumjua jinsi mwito wake jinsi ilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. So lengo la hili somo, this is the objective ya why we are learning about knowledge as a weapon. Knowledge is actually a weapon. Knowledge is actually a weapon. Yeah, to know is a weapon. A person who has knowledge has more advantage over a person who does not know. A person with the spirit of knowledge and revelation or understanding has a better standing before the Lord than the one who hasn't any of the two. So, for example, tulisema kwa wale wanafunzi 12 kulikuwa na watatu walikuwa wako na hii knowledge ya wisdom na revelation zaidi ya hao wengine tisa. Even in as much as wote 12 walikuwa wanafunzi wa Yesu, but Petro na Yakobo na Yohana, the two brothers James and John plus Peter, they had a deeper revelation of who Christ is. They had a deeper knowledge of wisdom who Christ is kuliko hao wengine tisa. Bwana asifiwe. Na ndio naona mahali popote Yesu alipoenda hakuacha hawa watatu, hakuacha hawa watatu. Walimuona, walimjua Yesu kuliko wengine wowote vile walivyomjua. Kuna siku Yesu alipanda nao kwa mlima juu, na akataka kujifunua kwa hawa watatu, who he is actually, kwa sababu wamemzoea kwa ile hali tu ya mhubiri tu wa kawaida, amevaa kama watu wengine, amevaa sandals kama watu wengine, amevaa kanzu kama watu wengine. Akataka kuwaonyesha, I really want you three guys to really know who I am. So inaitwa in the mountain of transfiguration. Akapanda juu ya mlima, na alipopanda juu ya mlima na hao watatu, sura yake ikageuka, akawa mzuri sana kwa umbo, na mavazi yake yakawa meupe sana. Haleluya! Hawa watatu wakashangaa, hawa watatu wakashangaa, hawa watatu wakashangaa, ni nini? We've never seen Yesu akiwa hivi. Amekuwa mwenye sura nzuri na mavazi yake yakawa, Biblia inasema yakawa meupe Kuliko aina yoyote ya dobi yanaweza yatakasa, yakawa meupe mno. Wakashangaa. Na wakati huo wakaona Musa akatokea na Eliya akatokea, wakawa pamoja na Yesu kwenye huo mlima kwa dakika chache tu, alafu wakapotea. Kwa sababu ya hiyo picha, Petro akashangaa, akashtuka, akasema, Bwana, ni vizuri tuzidi kukaa hapa, tusitoke, na tujenge vibanda vitatu ama nyumba tatu, moja ikuwe yako na nyingine ya Musa na nyingine ya Eliya. Bwana akawaambia, yale mambo mmeona hapa msiambie mtu yoyote. Walipokuwa wanateremka kutoka huko juu, akawaambia, haya mambo mliyoona msiambie mtu yeyote mpaka wakati nitakapotukuzwa, ndio mtawaambia what you have actually seen. Hallelujah. Ukienda kusoma Mark chapter 9 utapata hiyo story nimewaambia iko hapo. So there is a level of the knowledge of Jesus. The more una pursue, the more you know the man called Jesus is more than a man. Na unapata he is more than what we say he is. Ni zaidi ya yale ambayo sisi husema yeye ni huyo. Unazidi kufunuliwa zaidi na zaidi, zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Amen. And the more you know about Jesus, the more of joy of heart you shall have. Furaha ya wokovu wa mtu yatokana na jinsi ambavyo amemjua Yesu zaidi na zaidi. The more you know about Jesus, the more the spirit of joy you shall have in your heart. The less you know about Jesus, the more worried you shall be in this life. Amen. So, wacheni kama vile theme yetu, do you remember theme ya mwaka wetu ni gani? Nani anakumbuka theme ya mwaka wetu? Janet. Yeah. Amen. Philippians 2:5. 4:8 ni character ya behavior. Philippians 2:5. Let this mind be in you, which was also in Christ. Yeah. Let us say it again. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Yeah. Philippians chapter 2 verse 5. Philippians 4:8 ndiyo inaongea kuhusu the helmet of salvation. Whatever tunafaa kwa tunawaza ndio iko kwa hiyo Philippians 4:8. Whatever thing is good, whatever thing is true, noble, pure, just, lovely, of good report, if it may have any virtue, if it is praiseworthy, think ama meditate in that line. Reason out in that line. Philippians 4:8 inapatia Mkristo guide ya vile ambavyo moyo wako inafaa ifikirie na hiyo line, na hiyo line. Okay? Chochote ambacho ni kizuri, fikiria hicho kitu. Chochote ambacho kinaleta heshima, fikiria kuhusu hicho. Chochote ambacho kinapendeza mbele ya Mungu, fikiria kuhusu hicho. Kinachompatia sifa, fikiria kuhusu hicho. Chochote ambacho ni opposite ya hayo mambo yametajwa hapo, kuachana nayo. So unaona tumetengenezewa njia rahisi ya wokovu. Tumechungiwa kama vile mama anachungia mtoto chakula kigumu, akitumia kichungi ili mtoto aweze kumeza kwa njia rahisi. So whatever is not in that Philippians 4:8 is not of God, wachana na hizo. Especially if it is not praiseworthy, ipatie Bwana sifa na utukufu. If it has no any virtue, haina uzuri wowote, wachana naye. It may look very good, but wachana naye. Now, the theme of the year, we repeat again, Philippians 2:5, let this mind be in you, which was in Christ. That is to say, the very mind of Jesus be our mind. Amen. Now we have known Kwamba mind ya Yesu, kujua vile Yesu alivyo, mind ya Yesu ilivyo ama nia ya Yesu ilivyo ni silaha by itself. Ni silaha by itself. Besides ile silaha tulisema ya viungo vya miili yetu, viungo vya miili yetu. So kujua ni silaha iliyo kubwa, na ndio maana somo letu linaongea kuhusu hayo mambo. Are we together? Now, kama topic tuliyokuwa nayo last time kuhusu suffering, si tulisoma mambo mengi sana. And one major thing that came out of that topic was a Christian suffers because of believing in Jesus. Amen. Do you remember that? Kwamba mateso ya Kristo ni kwa sababu anayapata kwa sababu ya Yesu. Isingelikuwa ni Yesu, asingelipata hayo mateso anayapata. We have now tukajua hiyo. Mbeleni tulidhania tu, but tulijua hayo. So tuko na silaha ya kujua hayo. Haleluya. So sasa katika hili somo tutapata kujua na tunaweka mkazo, ni vizuri watoto wa Mungu kila wiki tukue tunajifundisha kitu mpya katika Biblia. Kila wiki, especially neno la mambo yoyote yanayohusu Yesu Kristo, tupate kujifundisha angalau kwa wiki kitu kimoja, tuongezeke katika kufahamu. Haleluya. Another thing tulisema kujua, watoto wa Mungu sikieni, this is very important point. Kujua ni intentional. Kujua ni intentional. Si mnaelewa intentional? Yaani ni kitu nakusudia, you intend to know. Ikuje kwa bahati na ati kwa bahati ati imekuja tu. No. Kujua, silaha ya kujua ni lazima ukusudie kuwa nayo. Usipokusudia kuwa nayo, utabaki kwa darasa la kurudia. Repeaters. Na mnajua vile repeating kwa darasa liko na aibu. Si nyinyi mlikuwa kwa darasa mkaona kuna watoto walikuwa na repeat darasa. Hata nyinyi wenyewe mnawahurumia, maana si jambo ambalo hata watoto wale wanafurahia. So pursuing knowledge, pursuing the weapon of knowledge and understanding is something that is intentional. Ni jambo ambalo unasema no, no, mimi that's why ninanunua kitabu nipate kuandika. I am intentional in this. Sifuati Yesu kama kipofu, no. Nataka kumjua, nataka kumjua huyu Yesu, nataka kumjua. Na nguvu zile zilizomfufua katika wafu nataka kuzijua. Nini? Watu wengine wakifa hawafufuki. Nini ilimfufua kutoka kwa wafu? I want to know. Paulo anasema, I want to know Jesus and the power that rose him from the dead. I want to know him. Na nipate kujua nguvu zile zilizotoa katika kaburi nizijue. Sitaki tu kujua kuna mtu anaitwa Yesu tu. Juu watu wote kwa hii dunia wanajua kuna mtu anaitwa Yesu, wanajua. Hebu simama pale uchukue statistics, uchukue karatasi tu, unauliza mtu, uliza tu randomly, do you know Jesus? Yes. Unajiuliza swali gani? Nani hajui? Unaweka tick. Mama, unajua Yesu? Tick. Fulani, unajua Yesu? Tick. Mzee, unajua Yesu? Kijana. Statistics, yani ukichukua yani hesabu ya watu, people have known, have heard about Jesus. Hallelujah. But kuna tofauti ya knowing, no, hearing about Jesus and knowing, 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 knowing. Hearing ni moja, tushasikia. But we now want to know him na tumjue vizuri. Na ndio waona ukisoma John chapter 12, kuna wajamaa walisikia kuhusu Yesu wakasema, now we have heard about him, we want to see him now, tuone, tukae na yeye atuambie kabisa. We are tired about it, we have heard.
We have heard about Jesus, but we now want to see him. Na wakafanya appointment wamuone. Si unajua hao watu wanaitwa the Greeks. John chapter 12. Let's go there kidogo tu. John chapter 12. John chapter 12. Thank you, Jesus. Angalia, tutaenda very deeply. Verse 20, 12, 20. 20 and 21. They were intentional. Walikusudia. They don't just want to hear about Jesus. We want to see Jesus. So point number one ambayo nimesema leo, knowledge is intentional. Wale wanaandika, andika knowledge, the possessing the weapon of knowledge is intentional. Possessing the weapon of knowledge is intentional. Ama kuwa na silaha ya ufahamu ni jambo la kukusudia. It doesn't just come. Unakusudia kama vile tunasoma habari za hawa watu. John chapter 12 verse 20.
Yohana 12:20. Palikuwa na Wayunani kadhaa wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Mnaona hawa watu wanaitwa Wayunani, they are Greeks, they are non-Israelites, they are non-Jews. Palikuwa na Wayunani kadhaa wa kadhaa miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. Aha.
Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwomba wakisema, "Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu."
Sisi Bwana wakamwendea protocol ili wamwendee Yesu, wakamwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumwona nani?
Yesu.
Haleluya.
Amen.
We have heard about Jesus, but sisi tunataka tumuone Yesu. So you know what happened wakati walipomwendea Yesu? Filipo alipoenda Filipo akafanya nini? Verse 22.
22. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
Wakamwambia Yesu kwamba kuna wajamaa wanataka kukuona.
Kukuona.
Sasa Yesu aliposikia kuna watu wanataka kumuona, alifurahi sana, alifurahi sana, alicheka sana. Verse 23.
23. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu.
Nasikia vile Yesu anakuanga opposite ya mambo. Haleluya. Saa imefika atukuzwe mwana wa. Hiyo lugha ni rahisi kushika kama hujajua Yesu vizuri. Hebu figure out hiyo maneno. Si wageni wamekuja, wanataka kumwona Yesu, hata ni watu wa mataifa mengine, ni Wagiriki. We thought Yesu amesema please, please, glory, glory to my Father, glory, glory to my Father. They have just come to follow me. But can you hear the language of Jesus? Anaposikia kuna watu wanataka wametoka mbali, wanataka kumwona. That's why we are learning understanding as a weapon, even the attitude of Jesus. We want even to know the attitude of Jesus, njia ya mawazo vile Yesu fikiria anapopewa ripoti ya wageni kama hawa, ana react aje? Maana hii si reaction ya mtu ambaye amefurahi na amesikia kuna wageni wamekuja wanataka kukuona. Amen. Can you imagine nikiwa hapa nisikie pastor, kuna wageni wamekuja, kikundi cha watu, hata wako hapa in fact Kwa sababu sijui wamekuja na nini, sitasema waandaliwe mahali pa watakaa vizuri na muone nimechangamka, na labda niachie mtu aendelee na nipate kwenda kuwaona, sio? That is not what Jesus does. That's why we are learning about, we want to know him much more. Kwa sababu hii jibu anasema, naye Yesu akajibu akasema, sasa imefika atukuzwe mwana wa nani? What does that mean? Somebody, what does that mean? Atukuzwe mwana wa Adamu. Anaongea kuhusu nini? Saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Anamaanisha nini? To know anamaanisha nini? Let us read in the next verse, verse 24. Amini.
Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi, ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Kwa hivyo anaongea kuhusu nini? Anaongea kuhusu kufa kwake. Very good. Hallelujah. Anytime kwa Biblia ukisikia Yesu akisema saa imefika mwana wa Adam ainuliwe, inamaanisha kuinuliwa, yani kuinuliwa juu ya msalaba, afe, azikwe na siku ya tatu afufuke, alafu sasa baadaye ainuliwe tena arudi mbinguni. So anaongea kuhusu mateso yanayokuja, ndiye anasema mbegu isiyo chembe ya ngano isipoanguka katika nchi, mbegu ya ngano isipoanguka katika nchi ama katika mchanga ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Anaongea proverbially, anaongea kimethali kwamba lazima kama vile mbegu huanguka na inaoza alafu inazaa mazao mengi, ndivyo itakavyofanyika. Lazima ataenda chini ili awavute watu wengi kwake. Bayana yao ni hawa ambao wamemtembelea. Haleluya. So by these people coming, roho yake ilihuzunika kwa sababu wakati wake wa kuinuliwa msalabani unakaribia. There was no smile kwa uso ya Yesu aliposikia wageni wamekuja. Alianza kuhuzunika. So unaposoma Biblia, mtoto wa Mungu, soma attitude ya Yesu anapo vile ilivyo. Usisome tu, soma what the mood in which he was even as he was speaking those particular words. Mood anapoongea iko aje? Is he happy? Is he sad? Ako aje? Bwana asifiwe. Do you see the reason as why tunahitaji understanding na as a weapon ya kumjua Yesu? Naona reason ndio hiyo, kwa sababu usipokuwa na understanding kama weapon, utasoma Biblia kifungu kama hicho na utasoma umalize na useme umemaliza kusoma the Gospel of John ama umesoma the whole Bible na ujipige kifua, nimesoma the whole Bible. Reading the whole Bible is very good, but possessing the spirit of knowledge, understanding is much more better thing ya hiyo mambo yote uliyosoma. Amen. Yes. So, jaribu sana wiki kabla ijaisha, pata kujua kitu ambacho huko unajua kuhusu Yesu. I told you, I gave you an example, nikasema hivi, kama the prodigal son, mwana mpotevu, angelijua baba yake vizuri ni nani, angelijua baba yake vizuri ni nani, asingelitoka nyumbani na madharau ile alitoka nayo. But alitoka kwa kuwa hakujua vizuri baba ni nani. Kama yule kijana aliyebaki Nyumbani, the elder son angekuwa amemjua baba vizuri, asingemuuliza ati mimi nimekuchungia hii shamba, nimekaa huku nyumbani, sijawahi toroka na hujawahi nichinjia kambuzi, haujaniheshimu kama vile umeheshimu huyo mtoto aliyotoroka. Hangeongea hivyo. Aliongea hivyo kwa sababu alikuwa na limited knowledge kuhusu baba yake. Watoto wa Mungu, do we see that? So knowledge is a great what? Weapon. Knowledge is a great weapon. Remember also we read 2 Corinthians 2:11 iliyosema hivi, hatukosi shetani asije akatuweza ama akatushinda kwa sababu hatukosi kujua mbinu zake. 2 Corinthians 2:11. Shetani asije akatushinda ama akatuweza kwa sababu hatukosi kujua. Mkristo si mtu wa kukosa kujua. Mkristo ni mtu sharp, hatukosi kujua mbinu zake. 2 Corinthians 2:11. So kama kuna watu sharp duniani, sharp kwa maana ni Wakristo. Haleluya. Kama kuna watu ngumu kuwakona hii dunia ni Wakristo, maana wako na roho ya kufafanua, wako na design spirit ya kujua no, whatever thing is good, whatever thing is true, whatever this man is telling me haipatii Mungu, inakaa mzuri lakini haina utukufu. This is actually a con man. Amen. Yeah. Huyu mtu ambaye ameniambia niende nimpatie simu na niangalie mbele na nisiangalie nyuma, nihesabu vikingi tano za stima na nisiangalie nyuma. What has this got to do with glorifying God? Hii kufunga macho na nisiangalie nyuma inampatia. This is actually a con man. Anataka kunikoni hii simu. Ha? Huyu mtu ameniomba simu akasema ako na hitaji, hebu nisaidie na simu yako kidogo, nisaidie na simu yako dakika tu moja tu. Amepata, umeanzisha duka la M-Pesa, lakini najifanya very busy, hebu nisaidie kidogo tu, kuna mtu anataka kupigia tu. Oh, nataka na imefika tu hapo kwa hiyo duka ndio nataka kusikia kupigia huyo mtu tu. You are able to discern this is the spirit of the wicked one. Maana hatukosi kujua mbinu zake, maana sisi ni watu walio na hekima ya Mungu. Amen. So last week pia tulisoma Luke 24, 31 and 32, mahali Yesu aliambia wale wanafunzi, you who are slow, foolish and slow to understand, hamkujua kwamba ilibidi Yesu aje afe na kwa sababu ya dhambi zenu, na kuanzia kwa vitabu vya Musa na vya manabii akawaelezea vizuri yale mambo yaliyoandikwa kumhusu yeye. Na walipoingia kwa kile chumba, akachukua mkate, akashukuru, kisha akaumega mkate, na alipomega mkate macho yao yakafunguka, wakaanza kumwona Yesu vitofauti na vile ambavyo walimuona. Wakatoka hapo usiku wa manane, wakaenda kuwahubiria watu wengine, tumemwona Yesu. Amen. Hiyo ndio tulisema the eyes of understanding be open. Wakasema si tuliugua ndani ya mioyo yetu alipokuwa anatusomea, si we felt to. Kumbe tukajifundisha mtu anaweza sikia neno la Mungu likimshawishi na likiwaka kama moto, lakini bado akose kufunguliwa macho ya kuona, kwa sababu walipokuwa wanaelezewa na Yesu kuhusu vifungo hivyo vya Agano la Kale, vile ambavyo walifaa kutafsiri kwamba Yesu yuaja na ndio huyu. Walipokuwa wanatafsiriwa walichomeka ndani ya mioyo yao, waliugua, lakini kuugua kwao hakukuwa na ufahamu ama maarifa, ndio knowledge, mpaka wakati sasa symbolically ile kumega mkate Kushukuru na kumega mkate inamaanisha, kiroho inamaanisha kila mtu amepewa sehemu ya neno la Mungu kibinafsi ndani ya roho yake apate kumwona Yesu. Sifai kumwona Yesu tofauti na vile ambavyo wewe unamuona. Tunafaa kumuona Yesu the same, kwa watoto wa Mungu. Amen. Sifai kusema kuona Mungu ni mkubwa anatupenda. Na unasema ai, na huyu pastor anashindana kusema tu Mungu ni mkubwa anatupenda. Ai, mbona si mimi sioni hivi? No, no. Kama we are supposed, sisi ni watoto wa baba mmoja, tunafaa kuwa na nia moja na mawazo moja, na ndio wetu tunamuona baba yetu. Kusema tu kweli, inafaa kuwa tunasema dadi yetu ni mzuri, ni Mungu ni mwema. Tunamkoseaga mara nyingi na bado anatupenda tu. So watoto wa Mungu, hiyo kumega mkate, kila mtu akapewa piece, sio kung'ang'ania mkate mtu na mwingine. Kila mtu akapewa kipande, ili akila mkate inamaanisha neno, maana Yesu anaitwa mkate wa uzima. Mkate wa uzima, ukiula ule mkate, ukiula mkate uko na uhai ndani yako, kwa sababu umemla Yesu. Yesu ndiye mkate wa uzima. Jesus is the bread of life. So when you gather understanding, you have actually eaten the bread of life. Kama sasa hivi ni mkate tunakula saa hii. Hiyo kukaa chini na mnanisikiza, ni mkate tunamega, tunashiriki mkate. Na ukikubali kuula huo mkate, kutakuwa na uzima ndani yako. Maana uzima nilisema hauko nje. Uzima wa kufanya uishi milele is within you, within me. Amen. So hiyo kila mtu amepewa nafasi ya kusema, oh, sikuwa ninajua mambo. Ai, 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 sikuwa ninaona Yesu hivyo. Ah, hebu tusome mahali fulani. Hebu tuende katika Matendo ya Mitume sura ya 9. Tuende Matendo ya Mitume sura ya 9. Tupate kuelewa kidogo yale tunayosema. Matendo ya Mitume sura ya 9. Ninajua mlisoma kuhusu yule kipofu kwa John chapter 9, sio? Tunakuja kwa huyo. But hebu enda kwa Acts chapter 9. Acts chapter 9 tuone kitu hapo. Thank you, Lord. Acts chapter 9, are we there? Aha. So, ukishafika chapter 9, aha, nataka uende verse Acts chapter 9, let me tell you the very verse, ndio tukomboe wakati. Hiyo imenikujia tu kama ninanena nasi. Angalia verse 15. Soma verse 15, 16 and 17. Now, Acts chapter 9 ni kuhusu vile mtu mmoja aitwaye Sauli aliyepiga kanisa akashika watu wa Kristo akawafunga gerezani na akafanya wengine wauawe. Alipokutana na Mungu, alipokuwa juu ya farasi, alikutana na Yesu. Yesu alimtokea. Yesu tayari ameshaenda mbinguni, lakini the glory of Jesus came upon him na akaanguka juu ya farasi, na hapo hapo akafanywa kipofu. Inaongea kuhusu vile Sauli ambaye ataitwa Paulo aliokoka. Wokovu wake was very dramatic, maana Sauli hakuwa mwenye dhambi wa kawaida.
Haleluya. Unajua kuna wenye dhambi wa kawaida tunajua, mpata ordinary mlevi, ordinary mlevi, mtu tu ambaye hachukii Mungu lakini haja mtu tu mwenye dhambi. Huyu alikuwa mwenye dhambi, mwenye sifa, maana aliua Wakristo na kuwapeleka gerezani, na akaenda Dameski kuchukua barua kwa liwali ama gavana apate kuwa na kibali cha kuwatesa na kuwashika Wakristo na kuwapeleka gerezani. Lakini Yesu ijapokuwa ametukuka na amepaa mbinguni, amerudi mbinguni, uwepo wake ukamkamata akiwa juu ya farasi, na sauti ikamnenea ikauliza, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Akasikia sauti, lakini haoni mwenye anamnenea, lakini anaona mwangaza mkubwa, na wale waliokuwa pamoja naye hawakusikia sauti, ila waliona tu mwangaza, hawakusikia. Ni yeye alisikia sauti. Sasa akafanywa kipofu wa kutoona macho, ili macho yake yapate kufunguliwa. Bwana asifiwe. Watoto wa Bwana, sikieni, ni mapenzi ya Mungu tusiokolewe tu. Please understand what the Holy Spirit is teaching. The Lord does not desire just that we be just born again, but that the eyes of our understanding be enlightened to know the truth. Macho ya roho zetu yafunguliwe tupate kumjua kama jinsi alivyo. Amekutana na Yesu, lakini lazima macho yake yapate kuona huyu aliyemtesa. Maana alitumikia Mungu akidhani kwamba kwa kushika Torati hawa wanaosema Yesu ni Bwana ama Yesu ni mwana wa Mungu wanakufuru na wanafanya vibaya. Sauli alikuwa so zealous of serving God in the wrong way. Alipokuwa anashika Wakristo, he was actually thinking anaserve Mungu. Kama vile tulisoma kitabu cha John chapter 16 verse 1 iliyosema siku zinakuja watakapowatoa watu kwenye masinagogi na kuwaua, na yule auaye watu wa Mungu atadhani kwamba anamfanyia Mungu ibada. That is how our brother Saul thought. Kwa kuwatesa hawa watu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, I'm actually serving God. So wakati amepigwa mweleka, ameanguka chini, macho yake yamekuwa kipofu, ametumwa kwa mtu aitwaye Anania. Anania ni mtumishi wa Mungu ambaye atamwekelea mkono macho yake yafunguke tena, baada ya siku 3 apate kumwona Yesu jinsi ambavyo alistahili kumwona. That's why now we are reading. That's where now we are reading. Okay? Acts chapter 9 verse 14.
Nasema hivi:
The verse 15. Start from verse 15.
lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Can you imagine hii maneno imeandikwa hapa inahusu a person who never served God, a person actually ambaye alichukia Wakristo, a person ambaye actually aliwatesa na kuwaua na kupeleka hawa gerezani, lakini kile ambacho Mungu aliweka ndani yake ameishi nacho bila kujua. That's why I feel pain of heart. I feel the pain of heart in my spirit. If a man may die without serving the Lord the way he might have ought to serve the Lord. Mtu akitoka kwa hii dunia kabla hajafikia malengo ya Mungu ya kumuumba, ni jambo la kuhuzunisha sana, watoto wa Mungu. Je, mnajua wakati Paulo anasema na watu wanatunga wimbo, nimepigana vita vizuri, kazi nimeimaliza, na taji ya uzima imewekwa mbele yangu, nimepigana vita vizuri. Je, mnajua Paulo alikuwa amejidrain. Huyu ambaye tunasoma stori yake anaitwa Sauli, amejidrain everything mpaka amehubiri akiwa amefungwa pingu kwa jela. Na barua nyingi za Paulo kama barua za Timotheo, Filemoni, ameandikia Timotheo wa kwanza na Timotheo wa pili, anaandika barua kwa Wakristo watakaookoka akiwa amefungwa pingu, amejidrain kila kitu, amegive it out everything for the sake of the knowledge of Christ, na watakaookoka baada yake amejikamua kila kitu. So anapoambia Timotheo, nimemaliza kazi, mwendo nimeumaliza, chukulia hapo. Ile ambao watu wanaandikaga biology hata wajui inamaanisha nini. Mtu amekuwa mlevi anaandikiwa amemaliza kazi vizuri. Mtu alikuwa mtu mbaya wanaandika ndugu yetu amemaliza kazi. Which kazi nzuri amemaliza? Our brother in the Lord Paul aliyeitwa Sauli, ambao tunasoma mambo yake, alipomjua Yesu hakuna siku aliwahi rudi nyuma, maana aliyesamehewa sana hupenda sana. Sauli alihesabu amesamehewa sana kwa sababu ya kuwatesa Wakristo sana na kuwaua Wakristo sana, alipenda na roho yake yote sana. Aliyesamehewa kidogo hupenda Mungu kidogo tu. Je, wewe ni yule aliyesamehewa sana ama kidogo? So the scripture says hiyo verse 15, ati lakini Bwana akamwambia, anamwambia nani? Aenea ama Anania, nenda tu, kwa maana huyu, yani huyu Sauli ni chombo kiteule, ni vile hajijui, na ndio maana nimemuita ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu. Si alihubiri tu, alichukue jina langu mbele ya mataifa, aende kwa mataifa mbalimbali. Na ndio maana Sauli aliyeitwa Paulo ndio wa kwanza kuwa na missionary journey. Ameenda Roma, ameenda Italia, ameenda Makedonia, ameenda sehemu nyingi za Ugiriki, kwa sababu hivi ndivyo Bwana alimpangia. Ijapokuwa alikuwa mtu mwovu, Mungu alikuwa na mpango mkuu kwake. Ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Ametumwa kwa watu watatu, kwa mambo matatu: to the nations and to the kings and to the children of Israel. Saul aliyekuwa anatesa kanisa was called to the nations and to the presidents called kings siku hizo, na kwa wana wa Israeli ambapo wametoka. But he never knew it, alikuwa anakaa tu. What is my call in this life? What is your call in this life? Were you just called to be a church member of New Life Covenant Church Goshen or wherever you may be attending to? Were you just called to be a church member namba fulani na umeandikwa na pastor kwa hiyo kitabu ya membership? Ni hiyo tu. So let us continue reading verse 16.
16. Maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Nitaonyesha huyu Sauli ambaye sasa baadaye ataitwa Paulo mambo mengi yatakayopasa kuteswa kwa ajili ya jina lake. Tuliongea kuhusu mateso, eh?
Yes.
Mateso ni kwa sababu ya jina la nani?
Yesu.
Never forget about that. Verse 17.
17. Anania akaenda zake, akaingia mule nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe na Roho Mtakatifu.
Sasa huyo Anania ameenda kama vile ambavyo umesikia Mungu amemwambia aende kwa Sauli amwekelee mkono. Mnakumbuka tukisema viungo vyetu ni silaha ya haki mbele za Mungu. Usitumie mikono yako kwa njia mbaya, sio?
Mkono auwekelee, ndio huyu mzee anaitwa Sauli apate kuona na apate kujazwa na Roho. Verse 18. Now read 18.
18.
Alipokuwa anaombewa, happened?
Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba,
Aha. Vikatoka kwa macho yake vitu kama magamba, ni scales. Unaona zile vitu huwa kwa samaki zinagwarwa hivi, hizo ndizo magamba, scales. Aha.
Akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Haleluya. Nilitaka tusome hapo kwanza. Vikatoka vitu kwa macho kama nini?
Magamba.
Apate kuona.
Kuona.
Kwa nini Mungu alifanya huyu Sauli awe kipofu? Na sisi tunapookoka hakuna mtu anafanya awe kipofu, kwa sababu destiny ya Sauli haikuwa destiny ya kawaida. Three quarter ya the New Testament ni yeye atakayeandika. Atafunua mambo mengi kuhusu Yesu kuliko hata wale wanafunzi walikuwa na Yesu practically. Sauli hakuwa na Yesu practically kwa wale 12, lakini ufunuo wa Paulo aliyeitwa Sauli umeshinda wa wale watu, kwa sababu Bwana Yesu kamtokea, kamfanya kipofu ili apate kuombewa na upofu wake uondoke. Scales hayo hizo vitu ambazo Biblia ya Kiswahili imeziita magamba yatoke kwa macho yake, apate kuona vizuri huyu aliyempinga ni nani. Haleluya! Asitumikie Mungu asiyemjua, asitumikie Mungu asiyefanya nini? Amtumikie Mungu anayemjua, apate kuona nilikuwa natesa hawa watu, kumbe they were on the right track. Na akapata kumwona ili kwamba awafikie wafalme, awafikie watu wa mataifa na afikie watu wa nchi yake yeye mwenyewe. Lakini asingelifanya hivyo akiwa tu Mkristo wa kawaida. Ni lazima makapi ama hayo Biblia imesema magamba ya macho yake yapate kuondoka. Ni sawasawa na wale mitume wawili kupewa mkate na wakala na macho yao yakafunguka. The Lord desires a church that knoweth who he is. Not a church that just heareth who he is. He desires church inayojua who the Lord actually is, not stories za Yesu. Mimi hilo ndilo tamanio langu kubwa. Haleluya. Yeah. Kataa, unaona kuna habari ya Injili ilihubiriwa. Oh, unajua kule mbinguni, bora tu uingie. Kuna nyumba za matope, kuna nyumba sijui za mabati, kuna nyumba zingine za ghorofa. Bora tu, bora tu. Kule mbinguni hakuna nyumba za mabati, mbinguni hakuna nyumba za matope, watoto wa Mungu. Hakuna. Hiyo ni story watu walihubiri, nyumba ya matope. Huwezi ishi nyumba ya matope alafu ipate tena huko juu. Lakini kule mbinguni kuna taji ya ushindi kwa wale waliosimama imara katika imani. Na hizo taji ni tofauti kulingana na kazi, jinsi ya kazi ya mtu aliyofanya. Lakini hakuna nyumba ya mbao ama matope ama sijui ya nyasi, hakuna kitu kama hicho. Kama tu floor, barabara za kule ni dhahabu tupu ambayo haijawahi onekana hapa duniani. Utaniambiaje tena dhahabu, nyumba ya matope imekandikwa juu ya dhahabu? Unasikia kitu Tony anaishi kwa nyumba za matope. Kwa nini? Hapana, nothing like that. Amen. Do you desire understanding? Ninaongea hayo ndio nichochee roho ya mmoja wetu Sema mimi I desire to know the Lord just like the Apostle Paul alivyomjua. Hallelujah. Let us read one more scripture. One more, one more. Pate kuona kitu. Open with me the book of Proverbs 24. Ninawapatia shauku ya haya tunajifundisha ikuwe ndani yetu sana. Don't be an ordinary Christian ambaye huwezi tetea hata imani yako ndani ya Yesu. Na ndio naona watu wasiomcha Mungu huwa wanatuweza, wanasema hawa watu wanajua hata kile wanachoabudu sisi tunakijua zaidi ya wao. Maana hujamweka Yesu kando ndani ya maisha yako kumtetea. Huwezi ulizwa kuhusu imani yako katika Yesu ukasema ni unamwamini Yesu kwa nini? So asiye mcha Mungu anafanya kejeli na wacha Mungu, maana hawajajua. Amen. Before we read Proverbs, okay, open the book of Isaiah. Before we read that Proverbs, Isaiah chapter 1, verse 3. Isaiah 1 mstari wa 3. Isaiah 1 mstari wa 3. Ni vibaya mtu kujua mambo ya mpira sana na hajui mambo ya Yesu. Si jambo mzuri. Arsenal imeshinda, sasa kuna mpira ingine itachezwa lini? Na hiyo itachezwa, kuna mpira itachezwa inaitwa Champions League. Aha. Na wanaweza shinda na washindwe, sijui itachezewa wapi. People know those things. Na walishinda kikombe. Sasa hii very good. But why are we poor in knowledge kwa mambo ya Mungu hatujui lolote? Tunaona kuna mahali tulidanganywa. Amen. Sisemi kujua hiyo mambo ni mbaya. Please, sijasema kujua hiyo mambo ya Arsenal ni mbaya. It's not bad, it's not silly. But hufai kuwa kwa mambo ya Mungu wewe ni mjinga. Yaani ushikanishaji lolote. Are you getting what the Spirit is saying? Kwa mambo ya Mungu wewe ni below expectation. Lakini utataja wachezaji wote wa hii timu, sijui analipwa nini, sijui alihamishwa wapi. Hai. Na wanasiasa wa Kenya wanajua katiba yote na kichwa. Akiitwa kwa studio anasema section hii ya katiba ya Kenya, unajua maandamano, section yake ni kuhusu hii, inamaanisha hivi. Lakini ukimuuliza kifungu kimoja cha neno la Mungu kuhusu Yesu, hawezi kutaja. There is a great deception there. And that's what we are overcoming. Amen. But ni lazima ukusudie kujua si kusema ikuje kama osmosis, ile tulisoma osmosis. Unajua osmosis? The passage of water. Nakumbukanga. From a region of low concentration to a region of high through a semi-permeable membrane. Haikuja, ni lazima dada Janet na dada Grace na Mercy na yule dada mwingine na yule ndugu mwingine, ni lazima tuwe na kusudio kwamba nataka nimjue, nataka ni intentional. Now the Bible is my best friend and my notebook and pen. It can never just happen. So let us read hiyo Acts, Isaiah 1:3.
Isaia 1 mstari wa 3. Ng'ombe amjua bwana wake,
Hebu sikia vile maandiko yanasema kuhusu mnyama, ordinary mnyama tu.
Ordinary mnyama tu, ng'ombe.
Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Aha. Imagine. Can you consider hiyo maneno? Ati ng'ombe anajua bwana wa anajua mama akienda hivi atarudi na majani, sitapiga kelele. Akienda hivi anakuja na kitu. Ng'ombe ajua bwana wake, na punda ajua kibanda, atatembea tu, lakini ajua kibanda cha bwana wake. Bali Israeli, mtoto wangu, mzaliwa wangu wa kwanza Israeli, hawajui, watu wangu hawafikiri, hawanijui. Sio ni neno zito? Hiyo ni neno zito. Kama ng'ombe anazajua bwana wake, punda ananichunga. Niliona mnyama, imagine mnyama, tujifundishe. Kila kitu kiko cha kujifundisha. Paka, mtu ametoa paka, amesema hii paka anakula kifaranga na sitaki kumuua. Sitaki kumuua, nataka nimpeleke mbali nimwache huko, apotee huko. Anamweka kwa gunia asimuue. Yule mzee ni mtumishi wa Mungu, hataki kuua kiumbe, lakini amekula kifaranga, amemweka kwa gunia, ameenda nje ya Nyeri, amefika Makuyu Sagana, amefungua gunia, amemwachilia. Ameenda nyumbani Nyeri siku 2, siku ile anarudi, nani anapata kwa mlango? Nani anapata kwa mlango? Yule alitoa, alitupa, kwa sababu yule mnyama amepewa scent kali. Mnyama aina ya paka, the cat family, akiwamo simba, mbwa, anaweza kunusa, anaweza kunusa mbali sana, kilomita nyingi sana, na atarudi. Na ni mwaminifu kwa bwana wake, hata kama anateswa aje. Unaona, amekonda hapo, hapewi chochote, lakini amekatalia kwa bwana yake, kwa mwenye anamlinda. So this is a challenge to the children of Israel and to the Church of Jesus. Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. So that's why I said, brethren, I insist katika somo la leo nilitaka tu kutamanisha the issue of knowledge as a weapon, kwamba kujua ni jambo la kukusudia, intentional, be intentional about knowing. Scientists say we use only 17% of our brain, even the sharpest of the minds. Ati tunatumianga asilimia 17 tu za akili zetu, hata wale watu werevu sana kwa darasa. Ati sehemu 83 ya mia ya akili ya mwanadamu huwa haijaguswa, imekaa tu, hata haijaguswa. Only 17%. So watoto wa Mungu, tuko na nafasi ya baada ya kuokoka tupate kumdhihirisha huyu Yesu tuliyemwamini kwa kupata kumjua maneno yake. Akiongea hivi Yesu anamaanisha hivi. Mudi yake akiongea na hii kama ni kama anaongea na hasira, anamaanisha hivi. Ukiona Yesu haongei kwa hii statement, anamaanisha hivi. Wakati wageni wamekuja na wanasema, tazama wageni wanakuja, na kuliko aseme wageni wako wapi, akimbie kwanza kuwahagi, anaanza kuongea kuhusu mbegu zisipoanguka chini, anamaanisha hivi. Huyo ndio Kristo watu wengi kanisani huwa hawamjui, na huyo ndio tunatamani tumjue zaidi na zaidi. So tumalizie na hili andiko liko katika kitabu cha Proverbs 24:13 to 14. Proverbs 24:13 to 14. Mithali 24 13 to 14.
Nasema hivi: mwanangu, ule asali,
Mwanangu ule asali. Amen. Hii inaitwa Methali. Kitabu inaitwa Methali, inamaanisha imeandikwa kwa mafumbo upate kujifungulia hayo mafumbo. Mwanangu ule nini? Asali. Aha.
kwa maana ni njema,
Kwa maana asali ni aha.
njema, Na sega la asali lililo tamu ulionjapo.
Na ile honeycomb. Mnaona ile honeycomb? Ile inakuwa kabla haijatolewa hiyo asali vizuri, haijakamuliwa, hiyo inaitwa honeycomb. Inasema ule hiyo maana ni nzuri. Now hii asali hapa, maana yake hii asali inaweza kuwa inamaanisha nini? Mwanangu ule asali maana ni nzuri. Asali ni mwanangu ule eh? Yesu, ule Yesu. Good. Na Yesu huyo ni neno. Very good. So mwanangu ule asali kwa maana ni njema. Asali si huwa ni njema. Sijaisikia mtu amegonjeka juu ya kula hii asali tu, hii ya kutoka Kitui ama Machakos ama wapi. Asali ni njema, lakini katika muktadha huu asali inayonenewa hapa, asali Yesu ambaye ni neno. Mwanangu ule asali kwa maana ni njema, na sega la asali, yani honeycomb lililo tamu ulionja
Onjapo.
ukila nini itafanyika? Verse 14. Basi
Basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako,
hey, ukishakula asali utajua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako. Knowledge will be sweet. Knowledge shall be sweet in your soul. Utaijua hekima kuwa utamu kwa nafsi yako. Aha.
ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika.
Yes. Ikiwa umekwisha kuiona ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatili. The keyword, mwanangu kula nini? Ya, kula asali. Kule tukule asali. Asali ni neno. Tulisoma wakati Yesu alipokuwa katoto kadogo, kabla hajaanza kuwa chakula, akiwa hii rika ya hata sabini mkubwa, maana ameshaanza kutoa chakula. Haleluya. Wakati Yesu alikuwa katoto kadogo, kujifundisha na Yesu ni very interesting. Alikuwa anapewa asali na alikuwa anapewa Isaiah 7:14. Isaiah 7:14. Isaiah 7:14
Nasema hivi:
hadi 15. Sasa huyu ni Yesu akiwa katoto. Haleluya. Read Isaiah 7:14 and 15.
kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
This is a prophecy 700 BC, 700 before Christ. Isaiah anaongea hivi 700 years before Christ has been born, anaongea through the Holy Spirit. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Anahubiria watu wakishauti akisema hivyo, tazama bikira atachukua mimba. Endelea.
atazaa mtoto mwanamume,
Atazaa mtoto mwanamume,
naye atamwita jina lake Imanueli.
naye huyo bikira akaita jina lake Emmanuel. Imagine haya mambo yameandikwa 700 years BC before Christ. Ukitaka kujua how sharp How mighty the word of God is living and eternal. Ameongea na huyo bikira, Mungu atawapatia ishara kama ameshuka katikati yenu, kwa sababu msichana ambaye hajui mume atapata mtoto na atamwita jina lake Emmanuel. Amen. 700 years before Christ. So mtu yeyote huamini neno la Mungu huwa kabisa, huyo ni mtu wa Mungu kabisa. Verse 15.
15. Siagi na asali atakula, atakula,
Mtoto huyu, haleluya, siagi na asali atafanya nini?
atakula,
Mtoto Yesu alianzana na asali kitambo. Siagi na asali atakula.
atakula.
Unajua siagi ni butter, butter ama ile tunaitanga ni cream kama butter. Alikuwa nakula hiyo na asali atakula. Aha.
Wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Wakati atajua wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema. In other words, wakati ataachishwa maneno ya kunyonya maziwa ya mama, sasa ataintrodusiwa asali na siagi at that particular time. Now, katika Methali, tafsiri ya asali ni neno la Mungu. Yes, neno la Mungu ambao tumeambiwa hapa hiyo katika hiyo Methali tuliyosoma, Methali 24 verse 13 to 14, watoto tupende kula nini? Asali. So as we wind up today's lesson, watoto wa Mungu, sikutaka, nimetaka tu kuwapatia ile hamu ya yale mambo tunaongea, upate kuwa mshiriki wa kupata kula asali. Na practice makes what? Practice makes. Utakapoendelea kula asali ya neno, hakuna mtu atakaye kuambia hii ni nzuri, hii ni mbaya, hii ni nzuri, hii fulani, hii ni nzuri, wachana na hii ni nzuri, fuata hii ni nzuri na hii ni mbaya. That word itakuambia no, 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 this is bad, this is good. Knowledge itakupatia uwezo wa kuchagua lilo zuri na lilo jema, lilo jema ufuate, lilo baya uachane nalo. I beg of you, brethren, knowledge is something that you pursue to have. Na every exercise haikuangi ina, si wakati wote utasoma neno la Mungu usikie unataka vile sisi hupenda. Hiyo ndio shida yetu kubwa. Wanadamu wa sasa wanataka kitu ambacho kinafanya wasikie vizuri. I want to feel good. No, no. Wakati mwanariadha anatembea, anafanya mazoezi asubuhi, huwa anasikia vizuri. Kwa baridi asubuhi, anafanya mazoezi kila siku, kila siku, kabla hajaenda kwa uwanja kila siku. Ni jambo la kufanya asikie vizuri. Kila mazoezi yana maumivu ya, lakini result ya hayo mazoezi ndio haya ninatia maanani leo, watoto wa Mungu. Kuna wakati utasikia hata neno la Mungu hutaki kulisoma. It is true for me to tell you that. Not all the time utasikia ile hamu. No, no, no. But ni lazima uwe na kukusudia, kwa sababu practice makes perfect. Na usipofanya hayo hautajua. So for the mind of Christ to be in you, let this mind that was in Christ be in you. The mind that was in Christ Jesus be in us. Ni lazima to practice. Righteousness has to be practiced. Ni jambo la kufanya mazoezi against the grain ya yale tunahisi, hata kama huhisi, there are so many ways ya kusoma neno la Mungu, na one of the way mimi imenisaidia sana ni kusikiza, kama nilivyowaambia, kusikiza nyimbo ambazo zinasaidia roho yangu, ziko na maandiko. Wakati ninasikia uzito macho yangu, Wakati nasikia uzito wa macho kutosoma Biblia, I know the songs that bear the word of God. I shall hear the word of God through the songs. Na nitarudia hizo song mpaka nishike hiyo maneno kwa roho yangu. That is one way I practice righteousness, through hearing songs that have the scripture in them. Not just songs, zile watu wanarusha mikono, no. Za kurusha mikono tu, hapana. Songs that have the scripture in them. Hallelujah. Jambo la pili, kuwa na mtu ambaye anakunenea neno la Mungu katikati ya wiki. Uko na mentor wako, mtu anakunenea neno la Mungu aidha kwa TV ama kwa redio, unaweza sikia neno la Mungu. Ukienda kazini, unaweza sikia kitu kinakuinspire asubuhi, unakuwa na kitu kinakujenga asubuhi kama unaenda kazini, ama jioni before you go to sleep, unakuwa na kitu kinakuinspire in your heart. And then la tatu ni kama nilivyosema, kuwa intentional kusoma neno la Mungu. Unasema hii wiki ninajipatia, hii wiki najipatia, hebu nisome hiyo John. Tuliambiwa na pastor tusome John chapter 9. Sasa nimesoma chapter 10. Sasa nitasoma hii wiki, nitasoma chapter 11. Hivyo unajipatia target. You shall never be a Christian kama wale wengine, maana wewe ni Christian ambaye uko na maarifa, unajua. Bwana asifiwe. Yeah. Wacha tuachie hapo. Now, God willing, next week we shall begin to tackle that John chapter 9 ambayo tulisoma. Amen. Do you have the desire to kula asali? Uko na hiyo desire? Tuko na mtandao. Sijui kama kuna watu wanakuanga wako na kwa hiyo mtandao yetu. Nani wanakuwa kwa mtandao? Sometimes napenda kurusha kitu katikati ya wiki itutie moyo. Nani ako kwa mtandao? Mtandao wa kanisa letu Goshen New Life Covenant Church. If you have, kama huna, please join mtandao. Kwa discipleship class huwa ninarusha kitu, na kwa mtandao wetu ninaweza sema, wapendwa, hii wiki hebu tuangalie hii mambo tu, ndio tukija hapa katikati ya wiki ama Jumapili ikuwe rahisi kwetu kustudy. Si ni kweli? Yeah. Tutumie hivi vitu kwa hiyo mambo, tuwe kwa mtandao. Ule hana, Brother Tony unaweza yule hana, ukimaliza ibada kuingiza yeye kwa mtandao. Nikisema kwa hii wiki tuangalie character ya kama hii ya huyu mtu, tusome kuhusu huyu mtu, inakuwa jambo nzuri. Bwana abariki neno lake. Amen. Basi tusimame tushukuru Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Asante Yesu